Alafu kuna watu wanakufa, wana mali zao wameziacha, hawakuzifanyia investment yoyote katika mambo ya kheri, wanaachia watoto wanarithi, na yareti au watoto wangerithi peacefully, wanarithi wanapigana makonde tu in pieces mpaka wanauana. Hakuna faida ya mali ile iliyopatikana katika kheri. Ukija ukipata kile ambacho Mungu amekupa umekipenda, na we mfanyie Allah kitu anachokipenda. Na moja katika mambo anayoyapenda Allah ni kumjengea nyumba yake. Sisi tukaja hapa tukastafidi, tukaa kuna communication kati yetu na Allah, tunamuomba Allah subhanahu wa ta'ala kila wakati, dua mbalimbali, nyuradi mbalimbali, kila amali zinazofanywa hapa, na we unakuwa shareholder wa yale ambayo ya kheri yanafanyika katika huo msikiti. Na shekhe mmoja aliwahi kusimulia, nimeisikia hii hadithi katika mashaikh wakihadithia, wanasema yuko bwana mmoja alijenga nyumba ya Mwenyezi Mungu, msikiti, kwa pesa kadhaa, sasa mfano milioni 4 rial au franc, akajenga pesa nyingi sana. Wakati watu wako katika ujenzi pale, akapita mama mmoja naye akaona watu wanajenga, naye akapeleka matofali. Alikuwa na matofali yake kama manne, naye akapeleka. Jamani, mimi hii natia katika hesabu, jengeni msikiti. Nasema yule mjenzi wa msikiti mwenyewe, yule aliyejenga ule msikiti mpaka umemalizika, akaja akaota ndoto usiku kwamba Mwenyezi Mungu amemjengea nyumba peponi, na akamwonyesha, akamwambia, unaona hii palace, hii kasr, hii ni yako kwa sababu ya kujenga msikiti. Yule bwana alifurahi sana katika ndoto ambazo hakuwahi kuzifurahia, ni hii ambayo ameifurahia bila ya kiasi. Lakini kabla hajazindukana akaonyeshwa mbele ya nyumba yake nyumba nyingine, akaambia, na nyumba hii hapa unayoiona, kasri hili hapa ni la yule mwingine ambaye umejenga pamoja naye msikiti. Akaamka akashtuka, mimi msikiti nimetoa mimi pesa zote kuanzia mwanzo foundation mpaka mwisho, nimejenga mimi. Ndotoni yanajua kama man bana lillahi masjidan bana Allahu lahu baitan fil janna. Hii ni ndoto ya haki. Mbona kuna uliyejenga naye na yeye ana nyumba? Sio kwamba ni hasidi hataki apate. Nataka kujua kwani nimejenga na nani, na wakati mimi nilitoa pesa peke yangu. Kuna mtu mwingine, kwa sababu kuna watu wengine wanataka kheri wazipate, waona msinisaidie bwana. Mara nyingine unaandamana na watu, ukitaka kwenda lunch unakwenda hoteli, unapiga lunch, unapiga lunch, ukimaliza ukienda kulipa unasikia yule pale kishalipa. Eh bwana yeye. Ukienda pale pengine yeye tena, kila kitu yeye tena. Bwana ukitaka kula sema bwana, wacha wacha bwana. Bwana tukusaidie, hapana. Anataka kila kitu apate yeye. Sio vibaya. Allah anatuambia wa fi dhalika falyatanafasil mutanafisun, washindane watu. Bwana, kwa nini unafanya hivi? Bwana, mimi nina dhambi nyingi, niachieni nifute dhambi kidogo. Nyinyi wenzenu alhamdulillah, tawadhu. Sasa kwa nini yupo mtu mimi simjui? Akaja akawauliza mafundi wake, no bwana, yuko mtu amejenga msikiti pamoja na mimi, mimi simjui. Sema hakuna. Kuna mtu alileta pesa zake hapa, ulileta peke yako. Kamuuliza kijana wake, ambie bwana, iko siku alikuja mama hapa na matofali yake manne, nadhani huyo ndiye uliyeshirikiana naye katika kujenga. Anakaa wapi huyu? Huyu mama tunamkuta pale. Ukienda ukamwangalia yule mama, akamwona, akamwambia mama, nimekuja. He, nini? Chukua hizi hela. Za nini? Anasema nimesikia kwamba umetoa matofali yako kadhaa kujenga msikiti, basi zawadi tunakupa, yani kama kuyanunua yale, yani anataka msikiti uwe wake pekee. Chukua hii. Yule mama akamwambia hapana, Mimi sitaki kitu, mimi nimefanya kwa ajili ya Allah. Hapana, chukua, hali yako we ngumu na hivi na hivi, chukua mama tu. Hapana, siwezi kuchukua. Chukua, siwezi kuchukua. Mwisho yule mama akamwambia yule bwana, hicho ulichokiona wewe katika ndoto na mimi pia nimekiona. Yeye yule baba hakumwambia yule ameona nini. Mwisho yule mama akamwambia usisumbuke, huyu ulichokiona katika ndoto mimi pia nimekiona. Najua wewe sasa unataka kurudisha ile nini. Basi hizi ndio fadhila za hizi nyumba. Ni hatari ndugu yangu, ukijipeleka kwa Allah, Allah atakulipa kuliko unavyofikiria. Kwa hiyo nawahusia matajiri wenye uwezo ambao wanaweza kufanya vitu kama hivi na mara mbili yake, mara kumi yake. Ndugu zangu, wapo watu wana uwezo mkubwa lakini hawajapata taufik. Kuna mambo mengi Waislamu tunataka, madaris za Kiislamu watoto wasome, mashule ya Kiislamu watoto wasome, misikiti watoto waswali, wafundishwe, walipwe mashehe wanaosimamia, maimamu waangaliwe vizuri, wapate kupeleka dini mbele, wasomeshe, wahifadhishe watu, kila mmoja acheze position yake. Unajua sisi Waislamu ni kama timu, kila mmoja anakaa pahala pake, goalkeeper, back 3, back 2, center half, midfielder, winger, wote kila mmoja anacheza nini pati yake. We are working as a team. Kwa hiyo kama hatutoshirikiana hatutopata ushindi. Goalkeeper lazima azuie magoli na beki amsaidie na winga wapeleke cross kule waeke nini magoli yaingie. Tusaidiane, na vitu vya kusaidiana ni katika hii vitu viwili. Bililmi walmali yabni nnasu mulkahum lam yubna mulkun ala aljahli waliqlali. Kwa elimu na mali ndipo watu wataujenga ufalme wao, watajenga nguvu yao. Nguvu haijengwi, ufalme haujengwi kwa ufukara na ujinga. Na hivi vitu vyote vitatoweka, ufukara na ujinga, tukiwa tunajua nini tunachokifanya. Mwenyezi Mungu ambarikie ndugu yetu aliyejenga msikiti huu na wengine ambao hawajafanya khairat kama hizi, Allah awape taufiki wafanye, na sisi tuamirishe misikiti sasa bidurus, bitalim, bilmawaidh. Nimesema taamiri almasajid ni aina mbili, bitashyidiha wa binaiha, kwa kuijenga kama hivi imeshajengwa. Imari almasajid ya pili ni hii ambayo tunaifanya na sisi na Sheikh Nabat na mfano wa sisi na wenzetu na nyinyi ambao mmekaa hapa, sote tumeiamirisha misikiti kwa kusomesha na kwa kusoma, kwa kusikiliza na kuwaambia watu maneno ya kheri, kwa kuhifadhisha na durus mbalimbali na kwa kuitunza. Nimesikia hapa yupo mtu anautunza msikiti. Hii pia ni imari almasajid, anaitunza, anahakikisha feni inakuwa vizuri, taa inawaka, usafi na chooni kule ni kuzuri, watu wanaenda. Yote hii ni imari almasajid. Na ndiyo maana katika watu watakaokuwa katika kivuli siku ya Kiyama kunao mtu anaitwa rajulun qalbuhu muallaqun bilmasajid, mtu ambaye moyo wake umetundikwa katika msikiti. Yeye furaha yake ni misikiti, misikiti. Akiwa ndani anafurahia, akiwa nje raha yake arudi tena, anataka kulala pale pale, kuendeleza itikafu, kusoma pale pale, kuangalia watu wa misikiti. Misikiti ni kitu ambacho kinaleta baraka hata katika mitaa. Basi naomba Allah aikithirishe misikiti, watu wawe wengi wenye kufanya khairati hizi na watakabalie sadaka zetu. Allahumma inna nastahfidhuka adyanana wa anfusana wa amwalana wa ahlana wa kulla shay'in a'taytana. Allahumma ij'alna wa iyyahum fi kanafika wa amanika wa jiwarika wa iyadhika min kulli shaytanin maridin wa jabbarin anidin wa dhi baghyin wa dhi aynin wa dhi sihrin wa dhi shar wa min sharri kulli dhi sharrin innaka ala kulli shay'in qadir. Allahumma ashfi mardana wa marda almuslimin. Allahumma arham mautana wa mautahum ya rabbal alamin. Allahumma farrij hamma almahmumin wa nafis karba almakrubin waqdi daynan anil madinin washfi mardana wa marda almuslimin. Wa salli allahumma wa sallim ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Walhamdulillah.